Ramsey.
Lulu Drive.
Kama alimtoa Danieli tunduni mwa simba, kama alimpa Sara mtoto akiwa uzeni, kama alimtoa Danieli tunduni mwa simba, kama alimpa Sara mtoto akiwa uzeni, he, hakuna lisilowezekana kwa Bwana, he. Hakuna lisilowezekana kwa Bwana. Ukiomba baraka sawa sawa na mapenzi yake utapata. Ukiomba amani sawa sawa na mapenzi yake utapata. Ukiomba ufanisi sawa sawa na mapenzi yake utapata. Kama aliokoa Shadraki, Meshaki na Abednego, akaja akawa wanne pale motoni. Kama aliokoa Shadraki, Meshaki na Abednego, akaja akawa wanne pale motoni. He, hakuna lisilowezekana kwa Bwana, he. Hakuna lisilowezekana kwa Bwana. Ukiomba baraka,
DJ Ramsey. DJ Ramsey.
Kichwa changu kimejawa ganzi kwa yale mambo nayoona. Binadamu wamekuwa wanyama, wanakulana wao kwa wao. Dunia sasa ni vice versa, neno la Mungu biashara. Yale tumekatazwa tunafanya kinyume na neno la Mungu. Dunia nzima yanishangaza, watu wamemsahau Mungu, na yote tunayoyafanya ni kuligeuza neno la Mungu. Neno la Mungu lasema, sema wewe unaposoma maandiko usiongeze wala usipunguze, asema Bwana Mungu. Neno la Mungu lasema, unaposoma maandiko usiongeze wala usipunguze, asema Bwana Mungu. Dakika ya mwisho imewadia, yale yaloandikwa yanatimia. Wanaume kuoana, wanawake kwa wanawake imepitishwa. Manabii wa uongo kila kukicha wanatokea, watu kuwania hizo vyeo, nini unategemea matokeo? Manabii wa uongo kila kukicha wanatokea, mambo yote tunayoyafanya ni kuligeuza neno la Mungu. Neno la Mungu lasema, unaposoma maandiko usiongeze wala usipunguze, asema Bwana Mungu. Neno la Mungu lasema, unaposoma maandiko usiongeze.
Hauwezi kushindana, oh kushindana na mwanadamu mwenye kinywa. Hauwezi kushindana, oh kushindana na mwanadamu mwenye kinywa. Kama maneno yangekuwa yanaweza kutoboa mwili huu, mbona sasa ningekuwa na vidonda mwili mzima? Vita ya maneno, kuna watu ni majemedari. Ukisema mshindane, mbona mikono tainua? Kupigwa vita ni kawaida, isikusumbue. Wewe ni mti wenye matunda, zoea mawe. Lia kidogo, nyamaza, ili uchungu uishe. Ukiendelea unawapa kichwa hao. Vaa silaha za imani, rejea vitani. Wakikuona waseme umeshakuwa sugu. Oh, acha waongee, acha waseme seme, ila yuko Mungu wa kuwaziba midomo. Hauwezi kushindana, oh kushindana na mwanadamu mwenye kinywa. Hauwezi kushindana, oh kushindana na mwanadamu mwenye kinywa.
DJ Ramsey.
Noma Serna. Lulu Drive.
Dakika zikiwa ni 24 baada ya saa 10 saa zetu za Afrika Mashariki.
Masaa yanasonga mbio. Akumbuka ni masaa Friday yana slide pia vile vile.
Yes I. Oh yeah.
Tunasonga hivyo.
Mhm.
DJ Ramsey anasema nichezee yake shusho tenda wema.
Yo. Gani? Ah, ita come through.
Tenda wema.
Safi.
Alafu anajiita James Ngala, the Peacemaker, anasema niko maeneo ya Danisa.
Mhm.
Wengine anasema hata mimi naona kuna kwa ukweli. Kuna kwa ukweli kwamba eti mke akiwa mpole, mke akiwa mkorofi, alafu mume mpole, ndoa ile huenda ikadumu na watoto pale ndani huwa wana enjoy, yani wanafurahia.
Eh. Mm. Sasa hiyo ndo kule mtaani wanaita kukaliwa chapati au? Oh, unajua nimefikiria.
Hello Rafiki.
Hello, mwambie DJ Ramsey endelee kubogaboga vitu
Wewe unaokota.
mimi naokota, alafu yeye asidhani kwamba nimesimara kunde, nikotaka simara miro, lakini kengera kunde.
Sawa, hakuna shida.
Alikuwa anasema ni nini?
Vimala si najiita pale kwenye mtandao wa Facebook Ramiro.
Oh, unajiita Ramsey Ramiro. Oha.
Sasa yeye amepiga remix hapo.
Oh. A present anasema Tony from Marereni.
Haya wale. Haina mambo.
Ni Koni, si Tony. Koni.
Koni ni mdada huyo.
Ni mdada Koni.
Ni mdada huyo.
Koni inaitwa Constance, si ndio? Ni ufupisho wa Constance.
Koni ni short form kabisa.
Anasema digital photos.
Anasemaje?
Anasema hatukumtambua, kwa hivyo hata hatufai hapa.
Hao ni wale wakuja, yeye anakuja darasani kuchelewa.
Hatufai kabisa.
Kuna watu wanakesha bwana.
Let kama. Sasa hiyo arafa ameandika dakika zimesalia 6 pekee ziingie ifike saa 10.
Mm.
Yaani amekuja late.
Alafu ndo fujo.
Late kabisa. Alafu ndo anafujo. Digital photos. Acha tuone nani anasemaje pia vile vile. Katika ndoa kama ile.
Naam.
Acha tusikie huyu. Pole sana. Anasema ai, mke akiwa mkorofi haileti shangwe hata kidogo. Wote wawe wakarimu tu, mmoja asiwe juu ya mwingine. Okay. Hello rafiki.
BK.
Hey.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwema huko.
Kabisa.
Na huyo DJ
Hajambo.
Kahindi huyo.
Anaitwa DJ Kahindi.
Kahindi.
Acha nimvunjie glasi hapo.
Mama Victoria.
Karibu.
Sasa hiyo na hiyo mada hiyo mimi sijaisikia.
Hujaisikia? Yaani hujaisikia kwamba mke akiwa ndo anaongea sana, mume kama ni mpole hana story, hana nini, akisukumwa huku anaenda, akisukumwa huku anaenda. Hiyo ndo huoni tadumu wewe?
Hapo ni maonevu sasa, wanaoneana hapo. Hao ni maonevu sasa. Kwa nini amsukume?
Hebu msikie DJ anasemaje.
Mama Viki, wajua kama wewe ndo uko juu sahihi kwa mfano kwa hiyo familia yako, huwezi ona kama ni maonevu.
Niambie. Mimi sasa katika maandiko venye nimesoma ama venye nimefundishwa, mwanamke anastahili akubali kuwa shingo,
Naam.
Aha.
mwanamume awe kichwa. Kwa nini miwe niyo kichwa na maandiko hayajasema?
Aha.
Kwa hivyo mimi hiyo sioni ikiwa sawa.
Okay.
Okay. Haya basi.
Haya.
Mwingine anasemaje? Ujumbe wa Irene. Anasemaje Irene? Anasema hata mimi naona kuna kaukweli DJ anasema DJ jameni usikanyage waya. Irene unafanya na miss kucheza band Sunday.
Sikanyagi. Okay. Ushuhuda huo. Ushuhuda bro.
Toka tunasonga mbele. Yupi yule anasemaje? Anasema sasa jamani, amekaliwa chapati na watoto na mama yao wanafanya wanachotaka. Hiyo ndio kudumu kwa ndoa kweli. By the way, ndoa kama ile huwa inadumu.
Bro.
Inadumu kwa sababu gani? Yaani wale watoto wakitaka chochote wanapata kwa sababu mama ndo anaitisha na mzee ama baba haruki.
Mhm. Ndio.
Sasa watoto wanafurahia wakitaka nini? Tunataka kwenda out. Watoto wanataka kwenda out.
Baba hakatai.
Alafu kuna kitu ambacho huwa nafikiri ni Mwenyezi Mungu ameweka kwa wadada. Wakipewa ile nafasi ya kuongoza kitu. Yani wanaipatia moyo wao wote. Sasa anahakikisha huku kiko yeye akosi za kwenda kusongwa ile Abuja sijui Nigeria, Lagos, kila mtu apate yake. Sasa wanajaribu kuwa wazuri kote. Ndio.
Wakiwa wao ndo kusema.
Alafu akiambiwa yes, permission granted.
Halo rafiki.
Hello.
Sasa shungu huyu.
Karibu.
Jambo ni la ukweli hilo. Ile jambo ni la ukweli hilo.
Oh, lina ukweli eh?
Familia ambayo yule bwana ni pangalola, yaani unapanga alafu angalie vinafanyika. Basi bibi na watoto wao wana raha, manake sasa bibi atafanya bidii wakati anaficha ule ubaya wake ambao yuko nao, hali akijua kwamba lazima muongoze wewe. Watoto nao wakitaka kitu wanatupiwa. Kwa hivyo mzee ni pangalola yeye, kazi ni kupanga na kuangalia. Hiyo ndoa inadumu sana hiyo.
Una ushuhuda mzee wewe. Wewe ni member kwa hiyo timu.
Hiyo timu ameipa jina. Timu ya Mapangalola.
Sasa kwa ndo chairman huko.
Haya basi, mwingine anasema vipi? Anasema haimaanishi ni kukaliwa DJ. Anasema ameelewa vibaya DJ, ameelewa vibaya.
Aya.
DJ Ramsey ameelewa vibaya, sio kukaliwa bana.
Niambie basi ni kufanya nini?
Ni kufurahia kwa sababu amekubali tu.
Kwa ndo upange Lola.
Ndio. Anasema vipi? Anasema kabisa huwa wanafurahikia sana watoto, manake wa baba hujifanya ni wao hao vichwa na kila kitu, so waonee tu kina mama. Mtu aweza kuwa ni mlevi, akifika hivi ni kukorofisha, huwa inatuuma sana. Heri kama ni mama at least walipizwe. Aniite shangazi Cynthia Jeng.
Shangazi, kama ume experience nini hiki?
Ana kasira
Bwana amekuja na fujo sana. Amekuja na fujo.
Anataka mapangalola huyo. Yaani yeye anataka jamaa awe ni pangalola.
Bwana we, shakuogopa shangazi mimi.
Acha tusikie na huyu hapa. Hello rafiki.
Halo. Mbona mnasomesha kubaga vitu?
Umesimamisha kufanya nini?
Nyinyi mnasomesha kubaga vitu, nyinyi mmeanza kuzungumza.
We, sasa we Embarambamba.
Kubaga vitu baada mvunje sahani.
Angalia Embarambamba. Hutaki tusome jumbe zenu?
Eh?
Hautaki tusome jumbe zenu?
Kwani mnasoma au mnazungumza?
Ah, wewe acha wewe.
Afadhali tumepata jina la Pangalola.
Bwana we.
Twende nalo.
Taita Taveta, Lulu FM.
Kivumbi cha matokeo kishapita, sasa ni chuo unatafuta. Usitie shaka, njoo Muyeye Vocational Training Center Malindi.